Sasa huyu mwenye moja, huyu talanta moja akasema, Mungu nakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu, haya sasa ndo maneno ujifikirie, je, ndo wewe wa talanta moja? Akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Tazama jirani yako, muulize ni mtumwa mbaya na mlegevu au mtumwa mwema na mwaminifu? Mwambie ni wakati wa kujitathmini, hamna kuona aibu. Niambie. Ujue ukitaka kutoka kwenye tatizo ni lazima ukubaliane kuwa na tatizo. Hamna kujionea huruma. Unaweza kuwa umepiga suti lakini una matatizo. Sio kila mtu unayemwona amependeza, mwingine anaficha matatizo kwenye kupendeza. Ukimwona mtu anajikoroga anaweka mavitu vitu mengi kwenye mwili wake, ujue wake ana matatizo mengi. I tell you the truth. Mimi nafanya counseling, nakutana na watu wengi, so ninajua. Najua ukiona mtu anajichubua, anajifanyia manini manini nini, ujue ana inferior complex. Ana hali ya kujichukia. Anasema labda nikifanya hivi labda nitapendwa vile kwa mfano. So you should understand yourself.
Umezidi baba.
Akawaambia, ondoka wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa mimi navuna nisipopanda na nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija nikalipata iliyo yangu na faida yake. Mungu anataka faida. He's looking, searching for the profit. Sasa ni lazima ufike kipindi kama mwana mpotevu alivyosema, nimekula vyakula vya nguruwe yatosha. Alafu unaazimia moyoni mwako, unasema watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kusaza, nitakwenda, nitakwenda. Lazima uamue kutoka hapo ulipo. Amua kutoka.